TGNP MTANDAO ni kati ya mashirika makongwe sana ambayo yameshiriki katika kujenga vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi. Tulikuwa na Wanawake na Katiba wakati wa mchakato wa Wanawake na Katiba. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaamini kwamba katika mapendekezo haya tutaendelea kuunganisha nguvu za pamoja na mashirika mengine katika kuhakikisha sasa haya masuala ambayo tunayazungumzia, haki ya mwanamke kumiliki mwili wake, kuufahamu masuala ya hedhi yanakuwaje, kwa sababu kuna Watanzania wanakuwa makamo, mtu mzima kabisa amekuwa mjukuu, hafahamu kama mwanamke kwamba umiliki wa mwili wake ni namna gani ya kukabiliana na masuala ya hedhi, hafahamu. Lakini hiyo ni kwa sababu kwamba masuala haya yalikuwa yanaonekana kwamba sio masuala ya kujadili katika hadhara. Lakini kwa kutokujadili katika hadhara sasa ndio matatizo tunayoyaona kwamba hakuna bajeti, hakuna elimu, magonjwa yanaongezeka. Kwa hiyo magonjwa yakiongezeka, kiukweli ni kwamba wanawake wanashindwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi wa taifa.
Swala la hedhi kwa mtoto wa kike ni kampeni pana, haizungumzii taulo peke yake. Inazungumzia kwanza masuala ya menstrual hygiene management, jinsi gani ya kukabiliana na ile hali nzima. Kuna masuala jinsi gani ya kuweka zile takataka, jinsi gani ya kujihifadhi kiafya, jinsi gani ya kupata taulo, jinsi gani ya kupata ushauri wa kisaikolojia, elimu ya afya. Lakini utu wa mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia apate elimu, wazazi wapate elimu, bajeti yenye mrengo wa kijinsia katika ngazi ya familia. Ukiangalia pia hata katika halmashauri zetu, vyoo huko mjini, kwa nini havina hata disposal system ambazo wanawake wakimaliza kujisaidia wanaweza kuwa na chumba maalum? Kwa ni kitu kipana, sio kitu kidogo tu cha taulo za watoto wa kike. Ni swala la hedhi kwa ujumla wake, la afya kwa wanawake na watoto wetu wa shule. Kwa sisi package yetu ni ya jumla, inahusu kwanza system nzima, maji, vyoo, mwalimu wa kuwafundisha wale watoto na kuwasupport, lakini tunadai serikali itoe bajeti kwa ajili ya kusaidia. Kama Kenya, Uhuru amesaini mswada kwamba watoto wapate pedi bure. Tunazungumzia Tanzania viwanda, pamba tunayo. Kwa hiyo watoto hawa viwanda vinaweza vikawepo na kukakuwa na school edition free, watoto wa shule za serikali wakapata kwa bure kabisa, tukijua kwamba ni swala la msingi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu sisi tunapigania. Tunapozungumzia Tanzania viwanda, masuala kama hayo lazima yawekwe kwenye center, viwanda hivyo viwepo vya aina hiyo, na watoto wetu waweze kuokolewa na hili janga.